Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 10.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Abood FM, ni matumaini yangu hujambo popote pale ulipo na popote pale unapoitegea sikio Abood FM, ukiwa Dar es Salaam kupitia masafa ya 101.7, Arusha Tanzania ni 104.1, lakini kwa wewe ambao unasikiliza kutoka kule Mbeya Tanzania unatusikiliza kupitia 98.9, lakini kwa kule Dodoma ni 106.9. Hali kadhalika kwa wewe ambao uko Morogoro na maeneo mengine, basi unatupata vyema kupitia 88.3. Kiashiria hicho ambacho unakisikia hivi sasa, leo hii tunataka tupeane elimu ya dini, na hapa studioni nimemwalika Sheikh Sharif Majini maarufu kwa jina hilo, lakini alikuwa na msaidizi wake anaitwa Sheikh Ali Kadogo. Karibu sana Sheikh Sharif.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kumtakia ziada ya amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi wasikilizaji wote wa Radio Abood ambayo inapatikana katika masafa marefu, nashukuru kwa mara ya kwanza nikiwa hapa katika studio hizi kwa fursa hii ambayo nimeweza kuipata. Nashukuru nikiwa nimeambatana na ndugu yangu Ali Shatri Kadogo. Alhamdulillah, tumekuja kwa mwaliko maalum ambapo tutakuwepo hapa Morogoro kwa siku takriban mbili ama tatu. Kesho nitakuwa Sheikh Sharif Majini International katika msikiti mkubwa wa Morogoro pale panaitwa Boma Road. Nitakuwepo Boma Road baada ya salati Juma, na inshallah kwa uwezo wake Allah hutuba itatolewa na Sheikh Ali Kadogo, muhadhiri maarufu huyu. Lakini pia Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Jumapili nitakuwa na kongamano kubwa sana na semina kwa kina mama wote na kina baba wote katika mkoa huu wa Morogoro kuanzia saa 2 asubuhi, na tutakuwa na dua maalum ya ukaguzi pamoja na kutoa zawadi pale pale msikitini Boma Road. Alhamdulillah.
Lakini kwa mtu ambaye anasikiliza hivi sasa anaweza akajiuliza Sheikh Sharif ndiye yule yule kipindi fulani hivi 2020 kule mkoani Tanga, ndiye yeye ama si yeye?
Sheikh Sharif Majini ni huyo huyo, mimi ni original, nimekuja ambaye mmenizoea katika vyombo mbalimbali vya TV na mitandao ya kijamii. Ndio mimi na wala sio feki, ambaye miaka iliyopita nilikuwa asili yangu ni Tanga, kwetu Handeni, niligombea ubunge, ni mtu maarufu alhamdulillah. Na hii ni mara yangu ya kwanza umepata fursa wewe msikilizaji kunisikiliza katika redio tukufu hii ya Abood. Basi tumia fursa hiyo kwa kupata mambo mazuri na ufurahi kwa siku ambazo tutakazokuwepo hapa Morogoro kwa siku chache sana. Kwa hiyo inshallah Niko hapa, ni mimi yule yule na wala sio photocopy kama watu wengi walikuwa wananipigia simu kuniuliza Sharif Majini ndo wewe na nini. Mimi niliwaambia sijafika Morogoro, lakini sasa nimeingia leo na nipo Morogoro na nimepata kipindi hapa kwa ndugu zetu hawa watu wa Abudi kwa kupitia mkurugenzi wetu Bwana Abedi. Alhamdulillah, tunashukuru kwa mwaliko huu, lakini pia nimekuja na zawadi moto bin moto. Watakaoswali kesho msikiti wa Ijumaa wa Boma Road, basi nafikiri watasema kweli Sharif Majini ni international. Ametembea Afrika nchi takriban 30, nchi za Ulaya 7, nchi za Uarabuni takriban 6 na nchi za Asia takriban 3. Nimekwenda China, nikaenda Bangkok, alafu baadaye nikaja nikaenda katika kisiwa kimoja kinaitwa Hong Kong. Nia na madhumuni ni kuwasaidia watu wanaosumbuliwa na maradhi yasiyojulikana katika hospitali mbalimbali, maradhi yasiyojulikana au maradhi yasiyoonekana. Na maradhi haya ambayo hayaonekani ni kama vile tunazungumzia sana, ukiona wewe umeteseka sana na kunifata Dar es Salaam ilikuwa ngumu sana, na kuahidi kwa siku moja, kwa kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, basi nitakutibu maradhi haya kwa uwezo wake Allah, kwa kupitia dua. Maradhi ya watu wanaosumbuliwa na majini mahaba ambao wanaota mara kwa mara wanasumbuliwa na tendo la jimai. Majini ya kuota unakula nyama, tunasema msukule. Majini ya kuota unapaa juu angani. Majini ya kuota majinamizi unakabwa. Majini ya kukufanya wewe kuto kupata riziki, na ukipata kazi unapata siku ya kwanza, ya pili unaikataa. Lakini pia muonekano wako kutoonekanwa, unaweza ukaenda sehemu kuomba kazi ukaambiwa wewe hufai. Lakini kupata mimba, uzazi kwa tabu, shida, au mtu ambaye anaua vichanga. Lakini kama vile upandi cheo miaka mingi, unahitaji ufanyiwe dua ambazo tunasema fauka darajati. Lakini kwa mtu ambaye ana maradhi ya hasira mara kwa mara kazini, kugombana na wenzie. Lakini kuna mtu ambaye hapati usingizi. Mwenyezi Mungu ametupa usingizi kuwa ni ponyo na usingizi ni shifau. Lakini kuna mtu hapati usingizi, ana msongo wa mawazo. Lakini kuna mtu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa. Lakini kuna mtu ufahamu wa elimu mtoto wake tunasema kwamba hana ufahamu mzuri. Lakini kuna mtu ambaye hajawahi kuombewa dua ikampa mafanikio. Ndio maana tumekuja na zawadi muhimu sana, zawadi ambayo imekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii na nchi mbalimbali nilizokwenda, kama vile Zambia. Nilifika katika mji mmoja unaitwa Kitwe, nilitoa zawadi hii ya Bukhuli Eli Shamdi. Mafuta haya matukufu niliyapata katika nchi za Ghuba ya Uajemi, yanaitwa Bukhuli Eli Shamdi, ambayo mafuta haya yanaweza yakafanya muonekano wa maisha yako yakabadilika ndani ya siku chache ikiwa una imani. Lakini kabla sijataja dalili za mtu ambaye nahitaji yakutane na mimi Sheikh Sharif Majini International, kuanzia kesho nipo hapa na nitakuwa katika msikiti mkubwa wa Boma Road na ndugu yangu Sheikh Ali Shatri Kadogo maarufu, mwezi wa Ramadhani uliopita alikuwepo hapa, atazungumza kwa uchache. Mimi nitakuja kutaja dalili za mtu ambaye anahitajika kukutana na Sheikh Sharif Majini International, na kama utakuwa huna dalili hizo, basi wewe nitakuomba upumzike. Lakini kama una dalili hizo, njoo ukutane na mimi, tumia fursa hiyo. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha pekee hana haja ya kujisifia. Ukiingia katika YouTube yangu Sheikh Sharif Majini utaona mambo ambayo nimefanya katika nchi mbalimbali, katika nchi yetu ya Tanzania, mikutano mikubwa kadha wa kadha. Ni mtu anayejitambua na wala sina utapeli wowote, niko kwa ajili ya Allah. Maana ningekuwa niko kwa ajili ya utapeli wala nisingekuwa na jina kama hili ambalo Mwenyezi Mungu ameniteremshia kwa rehema zake. Kwa hivyo ndugu yangu Alhabibi Sheikh Ali Kadogo, wape ratiba ndugu zetu kabla sijataja dalili chache za mtu ambaye anastahili kuonana na Sheikh Sharif Majini International.
Kabla Sheikh Ali Kadogo hajazungumza, labda naweza nikamwambia tu msikilizaji kwamba hii unasikiliza Abood FM ambayo nakutangazia moja kwa moja kutoka Morogoro, Tanzania. Na leo hii hapa studio tumetembelewa na Sheikh Sharif Majini International, anajiita namna hiyo, lakini akiwa sambamba na Sheikh Ali Kadogo. Hapa studioni tutazungumza nao mambo kadhaa, lakini mada kuu ni kuhusiana na namna ya kujikinga na viumbe wabaya. Kuna mtu mwingine yupo, inawezekana hawaoni hao, inawezekana yupo anasumbuliwa na maradhi ambayo hayaonekani, inawezekana anahangaika hapa na pale na nini, lakini mwisho wa siku inawezekana leo hii akawa ni bahati kwake kutembelewa na Sheikh Sharif Majini Kutoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini katika nchi hizo ambazo amezitaja kutembelea huko, lakini yote ni kuwasaidia ndugu zetu, binadamu wenzetu ambao wamekumbwa na mambo kadhaa, lakini wanakosa ufumbuzi. Lakini kwa mtu ambaye anaweza kajaribu kufuatilia kwamba kuna nambari zile za simu ambazo unaweza kumpigia moja kwa moja. Kwa wakati huu ukimpigia unaweza ukashindwa kupata, lakini baada ya hapa basi utaweza kupata nambari yake ya simu moja kwa moja ukampigia ni 0715 58 15 52, 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52, 0754 58 15 52, 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52. Studioni yuko Sheikh Sharif Majini International, anajiita namna hiyo, lakini akiwa sambamba na Sheikh Ali Kadogo. Na hapa studioni basi tumwambie Sheikh Ali Kadogo, tumpe nafasi sasa na yeye aweze kutuambia utaratibu umekaje. Sheikh Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wa redio ya Abood, kama tulivyokuwa tumezungumza na kama alivyokuwa ametangulia Sheikh Sharifu Majini katika kuzungumza, kabla hatujazungumza ratiba, ni vizuri zaidi tukawashajiisha watu katika masuala mazima tunayozungumza katika mambo ya tiba. Yawezekana wewe ukawa ni miongoni katika watu wenye maradhi, lakini usiwe ni mwenye kujitambua. Tunapozungumzia Sheikh Sharifu Majini, hili ni jina ambalo tunaita ni rakab, kwa maana ya kwamba ni jina la sifa, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kipaji cha kuweza kutibu maradhi yanayosababishwa na mashetani. Wapo watu wengi wamekabiliwa na maradhi haya, na wengine aidha kwa kujua au kwa kutokujua kwamba matatizo haya ya kijini mwanadamu anayo, kwa sababu tunapozungumzia majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika dunia, wapo na wao wako wengi zaidi kuliko sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi wanadamu kuwa na akili zaidi kuliko majini, lakini majini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa nguvu. Uwepo wao ni kuhusu vitimbi vyao ambavyo wanafanyia wanadamu. Hili lipo, wapo watu wameathirika, na kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba hakuna hospitali yoyote duniani yenye kutibu majini, hakuna. Leo mtu anapopandisha mashetani alafu akafanya fujo, ukimpeleka sehemu ambayo kinyume na sehemu ya dua ya watu wa kiroho, kidaktari watasema kwamba hakuna kitu kama hicho. Watakachofanya watasema kwamba huyu ana tatizo la stress, kwamba huyu ana stress, ana mawazo mengi. Kikubwa atakachopewa ni dawa za kumpa usingizi au kupigwa sindano basi. Lakini huyu mtu bado anaumwa. Ukienda kumpima katika ultrasound atakutikana kwamba hana tatizo, katika telescope akienda akitizamwa hana tatizo lolote, mwili uko sawa. Lakini madaktari wanathibitisha kwamba huyu haumwi, lakini akirejea nyumbani huyu mtu anaumwa. Haya ni maradhi ya kishetani. Lakini yapo maradhi ya kishetani yanaweza kumpata mtu akaugua kwa maana ya kuumwa mwili, na yako maradhi ya kishetani yanaweza kumpata mtu asiumwe mwili lakini akawa na tatizo hilo. Miongoni katika hilo Shekhe amegusia na mimi nitagusia kidogo tu, alafu yeye atakuja kuzungumza kwa ufafanuzi zaidi.
Karibu.
Wapo watu katika sisi wanadamu, anapokuwa hajapata pesa anakuwa na mawazo mazuri sana kwamba nikipata mimi kwa mfano 500,000 nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Anaweza akaja akaipata pesa ile au zaidi ya ile aliyokuwa akihitaji. Ghafla anajikuta yale mawazo aliyokuwa nayo yanapotea katika kufanya wazo la kimaendeleo, mpaka akija kitaamaki katika 500,000 anaweza akawa kabakisha 10,000 au 15,000. Anafikiria mimi nilisema nikipata 500,000 nitafungua genge, lakini imebaki 5,000. Hata nguo ya kawaida tu 5,000 2,000 mtu huyu hakununua, lakini juzi alikuwa na pesa na alikuwa na mawazo mazuri. Ukiwa na hali hii na kurejea mara kwa mara, kaa ukijua hili ni miongoni katika dalili kwamba wewe unakabiliwa na tatizo la kishetani na unahitaji kuweza kufanyiwa tiba. Lakini kama hilo halitoshi, ikiwa kila ukilala mwanadamu unahisi unaota Kwa mfano, yupo mtu anapokuwa kwamba mtu ana mke, lakini inafikia pahala kwamba hana zile nguvu za kijinsia. Kwa mfano, kwa mwanamme anaweza akawa na mke au mke akawa na mume. Mke akiwa yuko mbali au mume akiwa yuko mbali, mnatumiana message, I love you, I love you too, I miss you, I miss you too. Inafikia pahala kwamba mnazungumza vizuri sana, wala hamna tatizo, lakini kitendo cha mume kuwa amerudi safarini, ghafla kuna kuja kuibuka ugomvi ambao hauna sababu. Mwanamke ataanza kumsikia mwanamume ananuka sijui kala vitunguu saumu, wakati hata pilau huyo hajala. Atamsikia sijui ananuka mdomo, atamsikia ananuka kwapa. Haya ni matatizo, na inafikia pahala ndani ya ndoa utulivu hakuna, kila siku watu wanakuwa wanagombana. Inaweza ikafikia pahala kwamba mkaja kuzua ugomvi mkubwa, kisa kijiko tu. Mwanamke kaweka chakula na baada ya kuweka chakula hakuweka kijiko, basi hili kijiko hili linazungumzwa na mwanamume anakuwa na hasira mpaka unatokea ugomvi, watu wanakuja kupigana saa 8 za usiku. Watu wanauliza kinachowagombanisha kitu gani? Mnaona haya hata kuelezea bwana, tunagombana kwa sababu sijawekewa kijiko katika mchuzi. Ni jambo la aibu, lakini watu wamepigana kisa kijiko. Haya ni maradhi, na inafikia pahala mwanamume saa zingine anakuwa na ubu, hakuna mfano wake. Yaani hiki kijiko kinaweza kikazua matatizo makubwa, pengine mchana watu wakagombana, we mwanamke akaomba samani, basi nisamee mume wangu, yamekwisha, nimesahau. Basi ili jambo likaonekana kama vile limekwisha. Saa 8 za usiku labda mwanamume kapata haja, kaenda kujisaidia, akirudi anamwamsha tena, we mama Abdallah, hebu niambie kile kijiko mchana ulisahau makusudi au bahati mbaya? Anataka kuanzisha ugomvi mwingine saa 8 za usiku. Kaa ukijua, ukiliona jambo hili kwamba wewe na mkeo mara kwa mara mnagombana kwa sababu za kijinga tu, kaa ukijua kwamba ndoa yenu imesibiwa na mashetani katikati yake. Lakini pia kuna kuwa na mambo mengi katikati yake, aidha kukosa watoto, mwanamke kupata mimba baada ya miezi 4 kuweza kuondoka. Lakini pia kuna baadhi ya watu, mtu akishaoa tu, baada ya kuoa na mwanamke au mwanamume baada ya kuingia ndani ya ndoa, inafikia pahala baadhi ya mambo yanasambaratika. Mfano, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, biashara zinaanza kudrop, mambo yanaanza kwenda kuharibika. Kama kulikuwa na maduka yanaanza kuwa matupu, kama alikuwa anauza simu zinaanza kufilisika, kama alikuwa na magari yanaanza kuwa mabovu, kila kitu kinakuwa kinaharibika. Kisa huyu mtu yameharibika mambo haya baada ya kuwa tayari tu ameoa. Kaa ukijua hizi ni miongoni katika dalili za mwanadamu kukabiliwa na mashetani, kuwa na hasira za mara kwa mara, kufikia pahala kutokuwa na hifadhi nzuri, kuwa pahala kwamba watu wakizungumza, ukizungumza wewe tu, hata kama watu wametaniana, ukitia neno wewe tu, basi kile kikao kinasambaratika. Yani hata huyu naye ukiingia pahala, hata kama hunywi pombe, ukianza kuchangia tu katika sehemu watu wanakuambia bwana huyu naye bwana mlevi anatuzingua hapa. Yani wewe ni mtu wa mikosi, ni mtu ambaye hufanyi jambo lako likawa sawasawa. Kaa ukijua hii ni miongoni katika dalili za kusibiwa na mashetani wa kijini. Na mashallah tumekuja na Sheikh Sharifu hapa Majini kwa ajili ya kuja kuyakabili hayo, lakini pia kuna mafuta ya Bukhuri El-Shamdi ambayo hayo inshallah yatakuja kuzungumziwa kwa kina kabisa. Kwa hiyo ewe mkazi wa mji huu wa Morogoro, hebu tumia nafasi hii. Waingereza wanasema opportunity never come twice, bahati huwa haiji mara mbili. Baada ya kutoka katika ratiba za mikoa mingine, leo tuko katika mkoa wa Morogoro, takriban katika siku zilizopungua baina ya 2 mpaka 3 tutakazokuwepo katika mji huu. Hebu fanya hima kuweza kuja kutuona inshallah biidhnillahi alkarim, ili tuweze kukabiliana kwa pamoja na inshallah kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu ili apate kutufanyia sala katika mambo yetu inshallah.
Hapa studioni nimewalika wageni hapa na si mwingine yuko Sheikh Sharif Majini International akiwa sambamba na Sheikh Ali Kadogo. Yeye ni maarufu sana, lakini mtaalamu pia masuala ya hutuba katika salati Ijumaa, salati al-Eid, lakini salati al-Eid karibu zinakuwaga mara moja kwa mwaka, lakini salati Ijumaa mara nyingi zinakuwepo karibu kila wiki. Lakini hapa studioni basi leo hii tumepata bahati ya kuzungumza nao, na nikukumbushe tu unaweza ukapiga 0715 58 15 52, 0715 58 15 52 ama 0754 58 15 52, 0754 58 15 52. Hapo tunazungumza kuhusiana na namna ya kujikinga na viumbe wabaya. Sheikh Ali hapa amezungumza dalili mbalimbali, miongoni mwa dalili ambazo inawezekana kwa namna moja ama nyingine zinakukumba kutokana na hali ambazo zimeelezwa, lakini je, unafanyaje? Tumsikilize Sheikh Sharif Majini International, Yeye ataweza kutuwekea sasa utaratibu ni namna gani dalili nyingine zinaweza zinatokea ama zinakutokea, kwa sababu hizi zipo katika jamii. Wakati unazungumza swala Sheikh Ali, wakati unazungumza swala la fedha mtu anazipata, hili limekuwa katika jamii tunalizungumza.
Naam.
Bwana, juzi tu nilikuwa na 10,000 lakini nimetembea sijui wapi na wapi, hata sijui nimenunua nini, imeisha. Anasema nilikuwa na shilingi 200,000 nimefanya sijui nini, hata sielewi nimefanya nini. Lakini na bila shaka leo hii muarobaini umepatikana. Sheikh Sharif Majini International, karibu na wasani wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa ndugu yangu mpendwa ambaye unanifuatilia katika Radio Abood, namna ya kujikinga na vitu vibaya kwanza ni kuwa na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, maana yake mambo yote yanasimama kwa sababu yake Mungu, yeye ndiye anayekusimamia. Kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu anaweza akaharibikiwa maisha yake. Kwanza, kuharibikiwa maisha yake ni katika mfumo wake mzima wa upatikanaji riziki. Wanadamu wengi maisha yao yamekuwa magumu, na maisha yanakuwa magumu kwa namna mbili. Namna ya kwanza inaweza ikawa ni kudura yake Allah, na namna ya pili inaweza ikawa ni kuchezewa na mwanadamu mbaya asiyependa maendeleo. Jambo la kwanza, wanadamu wengi wamepigwa na kijicho, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema al-ainu haku, kijicho ni cha kweli. Mtu atauliza kijicho ni cha namna gani? Kijicho ni namna ambayo umenunua aidha beskeli, umenunua aidha gari, umenunua aidha nyumba nzuri umejenga, au umenunua nguo yako nzuri, au umepata mke mzuri mashallah, au umefanya jambo lolote la maendeleo, kisha yule ambaye aliye karibu yako au aliye mbali na wewe akaambiwa, bwana ndugu yangu Muhammad hapa au Sheikh Koba amepata jambo fulani, alafu yule mtu akahuzunika kwa ubaya kwamba kwa nini huyo mtu amepata kile kitu, kinaanza kuhasidiwa na kijicho. The end of the day, yule mtu alikuwa na maendeleo, labda alikuwa na duka lake zuri, duka linaanza kufilisika. Alikuwa na biashara ya mama ntilie nzuri, inaanza kufilisika. Alikuwa na maendeleo mazuri na mme wake anaelewana, ndoa yake imehasidiwa, anaanza kugombana na mme wake, anaanza kugombana na mke wake. Lakini kipindi cha mahusiano hawa watu walikuwa na mahusiano mazuri, wanapendana. Na kijicho mtu anaweza akapigwa siku ya ndoa, na kijicho mtoto anaweza akapigwa siku anazaliwa, na kijicho mtu anaweza akapigwa siku ananunua gari, na kijicho mtu anaweza akapigwa siku anajenga nyumba, na kijicho mtu anaweza akapigwa siku anaanza shule. Haya yote ni maradhi ambayo wanadamu tunakabiliana nayo tukiwa kama wanadamu ambao tumeumbwa na Allah na tuko chini ya jua.
Kijicho kinapigwaje Sheikh Sharif?
Kijicho kinapigwa, tunasema kwamba ni sihiri, kijicho cha macho, yani mtu anakuonea wewe wivu katika maendeleo yako. Sasa anaenda kukufanyia mavumba, aidha uchawi wa kukuroga au kukufanyia kitu kibaya, kwamba wewe udidimie chini usiendelee. Ndio unasikia mtu anaenda kukuvunjia nazi njia panda katika njia unaopita, kwamba ananuia pale fulani bin fulani, nataka huyu mtu asifanikiwe, mafanikio yake yote yaharibike. Unamkuta mtu baada ya siku anaenda kupata ajali katika gari yake mpya, baada ya siku anaenda kupata ajali katika bodaboda yake mpya. Sasa maradhi haya mwanadamu anaanza kuyapataje ili uweze kujua namna bora ya kujikinga? Maradhi ambayo asili yake kubwa ni sheitani, na huyu jini anaitwa ni jini maalum ambaye tunamuita jini Ankis. Maradhi ya aina kama haya yanapokuingia, tiba yake ni nini na dalili zake zinakuwaje? Kwanza, mwanadamu ambaye anaumwa kichwa upande mmoja kila siku, au anaumwa sikio moja upande mmoja kila siku, au anaumwa meno upande mmoja kila siku, au anaumwa mgongo na kiuno na kubana kifua nyakati za magharibi. Ndio maana tunaambiwa nyakati za magharibi tuwazuie sana watoto wetu waingie majumbani, kwa sababu nyakati hizo majini wabaya huwa wanarejea katika majumba yao, na tunalazimika kufunga milango yetu na madirisha ili wasiingie katika majumba yetu. Lakini pia kuna mtu ambaye anaumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Akina mama wanasibiwa na maradhi ya kisheitani ambayo ndani yake ameingia jini anayeitwa Ankis, ambaye huyu anaungana na Subiani, anakwenda kukaa katika mirija na mishipa ya uzazi, na pale anaweka kijicho cha maradhi. Maradhi haya Baadaye yanaanza kusababisha ugomvi baina ya mke na mume, kwa sababu mkeo anapoumwa kila siku, mwanaume huwezi kufanya tendo la jimai, huwezi kuwa naye karibu. Mkeo unapompeleka hospitali kila kukicha, huna furaha ya ndoa, nyumba inakuwa ni ya huzuni, kwa sababu kila siku mwanaume anaumwa. Jambo la tatu ni kwenda moyo mbio. Yaani kila ukikaa huko studio, ndugu yangu Mohamed, moyo unakwenda mbio. Umeshuka kwenye daladala, moyo unakwenda mbio. Umepata jambo jema, moyo unakwenda mbio. Lakini kushika moto mwili, haswa miguuni. Kuna watu kazi yao miguu inashika moto mwili. Sasa unapopata yale mafuta ya Bukhuri Elishamdi ya ambayo yamesomewa visomo vikubwa vya Yasini, visomo vikubwa vya Rukia, visomo vikubwa vya Surat Kahfi, unapaka katika matundu yako takriban 9 ambayo mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia hayo matundu, kila mtu akiona anayaona. Maana yake zile njia majini wanaingia katika maeneo hayo wakiwa wengine wameambatana na wanadamu wabaya na wameshaingia nao mikataba kwamba nenda kaharibu maisha ya mtu fulani. Wanapenya katika masikio, wanapenya katika mdomo, wanapenya katika pua, alafu wanaleta virusi vya kijini vinavyoitwa jirithim. Vile virusi vinapokuingia, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aipushe, hata leo ukikaa studio utashindwa kuongea na wahadhiri au kina Sheikh Sharif Majini, kina Sharifu Ali hapa na kina Koba na wengineo, kwa sababu kifua kinakuwa kinabana, unakuwa na hasira, masikio unasikia yanaunguruma, na mtu unakuwa katika wasiwasi fi suduri nasi. Alafu kuna mtu ambaye anapata kizunguzungu kisichokuwa na sababu. Alafu kuna mtu ambaye anaumwa tumbo sana, akina mama haswa wakati wa hedhi pamoja na periodi, na kutoa damu nyingi pasipokuwa na sababu. Lakini pia akina mama kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa na kumchukia mumewe na kukosa hamu ya tendo la ndoa, kutembea vitu mwilini, ili jambo limewaingia sana, na joint za miguu watu kufa na kuharibika kabisa. Lakini pia mtu kuhisi anaitwa anapotembea au kitu kimemsimamia usiku, lakini kile kitu akawa hakioni. Hizi ni dalili, ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye umesibiwa na mambo kama haya, dalili ya kuonyesha kwamba wewe unahitajika usomewe rukia, visomo maalumu, usomewe visomo vya Jaushin Kabir, usomewe visomo vya visomo ambavyo vya basmala, visomo maalum vya kubatilisha asihiru wasihiru, ambavyo visomo hivyo mtu ananuia kwa kukunuia wewe, na waitu an aqra as-sayfu al-qati'i min kulli al-bala'i al-munjiyati was-sihri wal-maradhi. Ananuia mtu kuondosha yale maradhi ya kijini na kichawi na nuksi na hasadi zinazofunga maisha yako na kuondoa maisha yote. Unapopata yale maisha yote mabaya, unapopata kisomo hiki unapewa chupa moja ya mafuta. Unapopewa chupa moja ya Bukhuli Elishamdi unatumia kwa muda wa siku 20 katika kupaka. Kuna dalili utaziona, kuna mambo utayaona yanafunguka, kuna maradhi utayaona yanafunguka, na haswa katika maradhi haya pia yapo maradhi ambayo ni ya kibinadamu, tunatoaga ushauri. Maradhi ya mtu ambaye ametumiwa kisukari cha kutupiwa, pumu ya kutupiwa au ya kurithi, saratani ya kutupiwa ya kichawi au ngiri ya kichawi, matatizo ya moyo ya kichawi ya kutupiwa, au vidonda vya tumbo vya kutupiwa vya kichawi, au kukufanya kutokuwa na hisia kwa mkeo na kuua nguvu zote, au kwa mwanamke kutokuwa na hisia na mtu yoyote, au shida za kina mama ambazo zinawazunguka sana kama vile ugumba na wanaume kutokuwa wagumba nao wanaume kutokupata watoto, UTI sugu ambazo hizi ni UTI za kishirikina za kutupiwa, fungus ya kishirikina, umekwenda hospitali zote kutibiwa lakini wewe uponi. Unapotumia mafuta ya Bukhuli Elishamdi ambayo yamefanyiwa kisomo mujarabu, inakuwa ni njia mojawapo ya kujiondosha katika maradhi ya kishirikina na maradhi ya kichawi. Lakini kubwa zaidi ameeleza ndugu yangu hapa Sheikh Muhammad ambaye ndiye anatuongezea kipindi chetu. Ukimtaka Sheikh Sharif Majini katika namba yake ya 0754581552 na 0715581552. Tuko hapa kama siku tatu ama siku mbili, na Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea kutoa mafundisho ya darsa maalum namna ya kujitibu mwenyewe maradhi yako mbalimbali kwa kutumia dua, na unaweza ukatumia kitunguu saumu. Mfano tiba moja ndogo sana ambayo unaweza nikatoa faida kwako, ugumba kwa jinsia zote, wanaume na wanawake. Mwanaume anaweza akatumia vijiko viwili vya mdalasini achanganye na asali katika mlo wa jioni. Hii husaidia kwa wanawake pia Kwani mwanamke yoyote anaimarisha kizazi chake. Endelea kutumia muda wa miezi kadhaa, utaona maajabu ya Allah. Mdalasini peke yake umezungumzwa, unaweza ukakutoa katika ugumba. Na mwanaume anatumiaje? Njoo katika darasa na dua ambayo itafanyika siku ya Jumapili katika msikiti wa Boma Road, na Ijumaa kesho asubuhi baada ya salati Ijumaa tutakuwepo pale, na asubuhi tutakuwepo hapa katika Radio Abood ili kukupa ufahamu zaidi, kwa sababu leo ndo tumeingia. Namba hizo utagewa na ndugu yangu ili uweze kuuliza maswali, ujue namna ya kupata ya mafuta mujarabu na mafuta muhimu yatakayokusaidia. Na sisi tukiwa katika hoteli ya B1 hapa jirani kabisa katika mtaa wa Ngoto, tuko hapo jirani. Ukifika ukiuliza Sheikh Sharif Majini International basi utalipata. Na kuna dua zile za majumbani kuondosha nuksi, watoto hawalali usiku, wanakabwa na majinamizi, au nyumba watu mnaonana wanne wanne, wengine wanaonana watano watano, hiyo nyumba inahitaji dua. Au nyumba ambayo watu wanagombana kila kukicha, wageni wa kheri hawaingii katika nyumba, inahitajika nyumba hiyo ipate kisomo maalum kwa kubatilisha hayo maradhi yaliyokuwemo katika majumba hayo. Naam, kama kuna swali waweza kuuliza.
Sheikh Sharif Majini International akiwa na Sheikh Ali Kadogo hapa wamekuja kututembelea Abood FM na wamekuja Morogoro, hawakwenda kwingine popote, lakini kwa sababu tu wameamini kwamba kupitia Radio Abood FM watakufikia popote pale ulipo, na hii inawezekana ni bahati kwako kwa ajili ya kuweza kuondokana na baadhi ya mambo ambayo inawezekana na kusumbua. Na nikukumbushe tu kwamba unaweza ukampiga simu 0717 0715 58 15 52, 0715 58 15 52 ama 0754 58 15 52, 0754 58 15 52, 0715 58 15 52, 0754 58 15 52. Kesho Aljumaa watakuwa katika msikiti wa Boma Road. Ni msikiti maarufu sana hapa Morogoro, au ile barabara kama unaelekea kwa mkuu wa mkoa kushoto hapo, ukitoka stendi ya daladala zamani, mkono wa kushoto pale kuna msikiti wetu mkubwa, ambapo kesho watakuwepo pale kwa ajili ya mafuta. Bwana, jina lake umetaja hapo,
Bukhuli El Shamdi.
Bukhuli El Shamdi, mafuta hayo maalum kabisa. Shekhe, na mimi haya mafuta nikiyapata inshallah nitashukuru inshallah.
Jazakallah khair inshallah.
Tunaweza kusikiliza kutoka kwa Sheikh Ali pale.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi napenda kusisitiza kwamba kuna msemo wa Kiarabu unasema idha kunta dha ni'matin far'iha, inapokujia neema mwanadamu yafaa neema ile uweze kuichunga. Kuchunga neema ni miongoni katika vitu vizuri sana. Miongoni katika hayo ni kuweza kuzitumia siku hizi kwa ajili ya kujitengeneza miili yetu sisi wenyewe, lakini pia pamoja na majumba yetu. Kwa sababu gani nayazungumza haya? Leo hii katika dunia yetu hii, kutokana na masuala mazima ya maradhi, wapo watu wengi sana wameathirika, na wengine nafikia pahala kutokana na mtu kuwa na shida kuingia katika shirki, ili mradi aweze kupata takhfifu ya maisha yake. Wapo watu wana maradhi, shekhe wangu, wamezunguka sehemu mbalimbali. Wapo watu inafikia pahala mpaka wamekwenda kufanyiwa mambo sio, kwa sababu ya kutaka kujiondosha katika yale matatizo. Lakini sisi kama Waislamu ambao tunafanya tiba za kisheria, ni vizuri watu wakalizingatia hili. Yupo mtu inafikia pahala kwamba akienda kwa mtu ambaye ni mshirikina anayenasibishwa kwamba anatibia Kiislamu, inafikia pahala mtu anamwambia kwamba wewe inabidi mimi kama mimi nikuoshe wewe. Pata picha, pengine amekuja mwanamke akaambia nikuoshe, anayemuosha ni mwanamme, alafu akimaliza pale anaambia nikuchore mwili mzima, na kinachochukuliwa ni kijiti, alafu mtu anamchora, watu wa jinsia tofauti, anamchora katika mwili. Hebu pata picha kwamba labda mwanamke kavaa nguo moja, Halafu anachukuliwa kijiti, kile kijiti ndo kinachorwa pengine mgongoni au sehemu yoyote ya mwili. Unategemea kitakachotokea baada ya hapo sijui ni kitu gani. Fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atukinge na masuala hayo. Lakini haya mara nyingi yanatokea baada ya mtu kuwa amehangaika sana, mtu kashazunguka sehemu nyingi sana. Wapo watu imefikia pahala kila dawa utakayomtajia anajua dawa kuliko kawaida. Ukimwambia habati nuksi, ile ya kuoga. Ukimwambia bwana chukua sijui mruturutu, ile pale ya kunywa. Kila utakachokizungumza. Sasa mwingine ukimwambia mambo kama haya anakuambia nishazunguka sana bwana, hii bwana itakuwaje? Kwanza tunasema kwamba tiba yetu ni tiba ya kisheria, lakini pia ni ya kiimani. Lakini pia baada ya tiba tunakuwa sisi tunafanya dua alizofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapata dawa lakini pia unafanyiwa dua. Dua inaleta nini? Hakuna kitu ambacho kinachoweza kuondoa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni dua. Yupo mtu kakadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha kwamba wewe ni masikini. Yupo mtu kakadiriwa katika maisha yake kwamba wewe utakufa katika hali ya kidhalili. Ili uweze kuondoka hali hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunaondoa, kunabadilisha kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari isipokuwa ni dua katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii ndugu zangu watu wa Morogoro. Narudia tena, bahati haiji mara mbili. Watu waliokuwa nje ya nchi ya Tanzania wanaomba sana wapate nafasi alau Sharifu Majini aweze kutembelea katika maeneo yao. Leo hii tunaye katika mkoa wa Morogoro. Hebu tuzitumie siku hizi mbili tatu katika hali nzuri kabisa ili tupate kurejea katika mazingira yetu yaliyokuwa mazuri. Inshallah tuwe pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuondolea yale yaliyokuwa mazito na akapata kuwa mepesi. Hili ndilo tunalolihitaji, kila mmoja bila kuangalia dini yake, bila kuangalia jinsia yake. Mwingine anaweza akajiuliza kwamba mimi sio Muislamu, je, naweza kwenda kuingia hapo katika tiba hiyo? Kimsingi ni kwamba katika swala zima la utibabu huwa halina mipaka ya dini, na mtu hawezi kumtibia mtu kwamba eti huyu hapa ni Muislamu naweza nikamtibia, huyu hapa si Muislamu siwezi kumtibia. Sheria ya matibabu haipo namna hiyo. Ina maana kwamba yoyote mwenye dini yoyote, hata kama huna dini, njoo utatibiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaondokana na mazingira uliyokuwa nao. Narudia tena kusema kwamba matatizo ambayo yanayowakabili wanadamu ni mengi sana. Leo kwa kuwa ni siku ya kwanza tunajaribu kuyadodosa kwa kuyagusa kidogo, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda tutakuja kuyazungumza na mengine mengine zaidi ili watu waweze kuyajua. Leo kuna watu wana matatizo ya ndoto, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu au katika elimu ya tiba, mwanadamu ukiota ndoto inahitaji tafsiri na ndoto ina maana yake. Lakini pia miongoni katika sifa ya ndoto, mwanadamu unapokuwa umeota kuna mawili. Ndoto ukiipatia tafsiri yake, maana yake ni kwamba umepelekwa katika ile ndoto, utapata katika kile kinachohitajika katika ndoto. Lakini ukienda kwa mtu ambaye si mtaalamu katika masuala ya ndoto akakutafsiria vingine, maana yake anaiharibu ile ndoto yako. Kwa hiyo hivi vyote hivi tunahitaji kuweza kuvizungumza na tunahitaji kuweza kuvifanya. Kwa hiyo tunawashajiisha watu inshallah waweze kuja kuonana na Sheikh Sharifu, lakini pia siku ya Jumapili waweze kujiandaa watu wote katika jinsia zote kuweza kukutana katika ukumbi wa Boma Road pale msikitini siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka mida kuelekea dhuhuri saa 7 tutakuwa tumemaliza. Kutakuwa na dua, lakini pia kutakuwa na mazungumzo ya kuweza kupeana semina. Ni vizuri mtu akaja na kalamu, akaja na karatasi yake kuweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo hata wewe mwenyewe mwanadamu unaweza ukayafanya nyumbani pindi ambapo Sheikh Sharifu naye hayupo au mtu mwingine yote hayupo, ukajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha watu inshallah biidhnillah alkarim.
Sawa, Sheikh Sharifu, tumebakiwa na dakika moja, nikupe nafasi tuitumie hiyo dakika moja.
Katika dakika moja zangu ambazo nimepewa, mwisho kabisa, Shiali amegusia ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto ambazo ni ruya, ambayo ni maono kutoka kwake Allah, anakutahadharisha juu ya jambo fulani ulifanye, aidha ulifanye au uliache. Lakini kuna ndoto ambazo zinasababishwa na msongo wa mawazo katika mambo uliyoyafanya mchana kutwa. Lakini kuna ndoto ambazo zinasababishwa na majini wabaya, na hizi zinazosababishwa na majini wabaya ndizo ambazo tutakazodili nazo kuzitafsiri ili watu wazijue na kuepukana nazo. Mfano umeota unafukuzwa na nyoka. Mfano umeota unagongwa na nyoka. Mfano umeota unafukuzwa na simba. Mfano umeota umepelekwa katika pori kubwa.
Mfano umeota unakula chakula, mfano umeota unavalishwa pete ya harusi, mfano unaota uko chooni, mfano unaota unaogelea baharini. Hizi ni ndoto ambazo mwanadamu anatakiwa azitafsiri, azijue. Mfano unaota umeokota pesa. Ndoto hizo watu wanaota sana, afu akiamka asubuhi haokoti pesa. Ila ndoto moja tu mtu akiiota lazima itokee, ya jini mahaba. Jini mahaba ukimuota asubuhi ukiamka umechafuliwa. Kwa nini? Lakini ukiota unaokota pesa asubuhi ukiamka huna kitu. Basi endelea kumfuatilia Sheikh Sharif Majini International. Kesho tukutane swalati aljumaa pale msikiti wa Boma Road. Lakini pia hapa hapa tumepata fursa pia ya kukutana asubuhi saa 3. Utaendelea kutusikiliza kwa faida, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi juu ya yote. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International ili uendelee kupata faida na masomo na mada mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zikomo kwa mbili.
Haya, asante sana msikilizaji wa Abood FM, na nikwambia tu mimi na washukuru sana wageni wangu ambao wamekuja hapa studio siku ya leo kwa ajili ya kukupa elimu. Lakini nikukumbushe tu nilikuwa na Sheikh Sharif Majini International, lakini hali kadhalika nilikuwa sambamba naye Sheikh Ali Kadogo ambaye ni maarufu sana katika upande wa dua pamoja na mambo mengine ya khutba katika swala za Juma. Na hapa pembeni alikuwepo Sheikh Koba, lakini bila shaka huyu ni maarufu sana hapo Morogoro, lakini alikuwa sambamba na wageni wake hao. Na mimi nikushukuru sana msikilizaji, hali kadhalika kwa ambao anataka kupiga simu ni 0715 58 15 52, 0715 58 15 52, 0715 58 15 52 ama 0754 58 15 52, 0754 58 15 52, 0754 58 15 52. Mimi nikushukuru sana msikilizaji kwa kufuatilia matangazo haya, lakini hali kadhalika kwa wewe ambaye unaendelea kusikiliza Abood FM kwa wakati huu, basi nitakuacha uende kusikiliza taarifa ya habari ya saa 24 zilizopita. Endelea kubaki pembezoni mwa redio yako ya Abood FM. Mimi ni Mohamed Isa, asante na nikutakie usiku mwema.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.